Ndivyo kuna wengine iliwakuta hayo. Mungu wa kweli huna, hauna Mungu wa uhakika. Watu wanakuziaki, wewe tuonyeshe huo Mungu wako, naanza tu kusema hey, Mungu anatetea, hey, atuonyeshe wewe Mungu wako. Kuna wakati watu hawahitaji kusema Mungu anatetea, waambie tu kalete kilema hapa, waambie kalete hata kuku aliyevunjika mguu unyoke hapa. Kuna wakati watu wakitaka kuna nini sana, unawaambia ah, mnasema mimi sio, mnasema hamna Mungu wa kweli. Mimi niliwahi kufambiwa hivyo hivyo kwamba hamna kitu wewe. Nikamwambia sasa ngoja muone kama Mungu wa kweli anafanyeje. Hiyo bomba mnaochota maji kuanzia sasa haitoi maji. Bomba chwa ikakata maji. Wakajua utani yetu anakazana na koki. Jamani, mbona kama kweli? Mbona kama kweli? Na nikasema kwa neno langu mpaka muombe msamaha ndipo nafungua ya maji. Wakajua utani. Muda wa ibada umekaribia, wanahangaika na bomba, wapiga hangaika na wakasema bana, tumuombe tu msamaha. Wengine wakawa wabishi wabishi, nikamwambia mpaka wote muelewane, mjengane kitu kimoja. Mkielewana ndipo nitafanyaje? Nitayafungua maji. Walipoelewana, siongei kitu kama story, yule pale shahidi ni kanisa nilipotoka. Walipoelewana wakaja wakaomba msamaha, bana tusamehe, tuliziaki. Nikamwambia kwa hiyo leo mmemheshimu Mungu wangu, eh bana, wewe kweli una Mungu. Nikamwambia akachoteni maji. Ndio maji akaanza kutoka pwa. Ndio vina wewe nataka uwe katika jina la Yesu. Kuna vitu, kwa nini unajua watu hawakuamini pia? Kuna vitu huwezi kuvizihirisha. Sikia, kuna mahali hatuendi kwa kusema tu mimi namtumikia Mungu. Kuna mahali tunaenda kwa miujiza. Ndio maana Yesu mahali popote alipoenda kufundisha, alifundisha lakini akaita na wagonjwa, akafanya vitu vikubwa. Unajua kwa nini Yesu alikuwa adui wa wale Wafarisayo wa Sabato, eh? Kwani alikuwa adui wa Sabato? Wa Sabato walikuwa wanalijua neno sana, lakini hawana cha kudhihirisha. Ndio hiki kilichopo, kizazi kilichopo hapa sasa hivi katika neema hii. Kuna watu wanalijua neno sana, lakini ukimleta kiziwi hawezi kusikia. Ukienda Mathayo anamjua, sijui wa Efeso, anakufundisha neno vizuri. Tukimleta kilema hapa hawezi kutembea. Unahitaji kuwa na ishara kwenye maisha yako. Unahitaji kutembea katika miujiza kwenye maisha yako. Kuna vitu unahitaji kuviamuru na vikatokea katika jina Yesu. Mungu akupe malaika wa kuwezesha hivyo vitu vitokee. Mungu akupe malaika wa kuwezesha hiyo miujiza itokee.